Ikiwa leo ni Julai mosi mwaka 2024 na ripoti kutokea hapa Babati. Nyuma yangu na tizama hivi sasa kuna tukio la mauaji limetokea muda mchache uliopita, na hivi sasa wapo jeshi la polisi tayari wamekwisha kufika hapa. Ni mara baada ya kijana ambaye anadhaniwa kuwa ni mwizi wa bodaboda kukutwa hapa akiwa ameuawa na hatimaye kuchomwa moto na watu ambao mpaka sasa bado hawajafahamika, na hivi sasa tayari jeshi la polisi limefika hapa kwa ajili ya kuweza kuchukua mwili wa kijana huyu. Lakini pia tumezungumza na mashuhuda ambao walishuhudia wakati tukio hili likitokea, lakini pia tukio hili limefanyika pembeni kidogo mwa shule ya msingi Ng'ong'warai. Lakini pia tumepata bahati ya kuzungumza na walimu ambao walikuwepo shuleni wakati wakifundisha na waliona mamia ya wananchi wakiwemo bodaboda wakifika hapa na hatimaye kufanya tukio hili la mauaji na hatimaye kuchoma moto. Hawa ni mashuhuda ambao tunakwenda kuzungumza nao ambao wameshuhudia katika eneo hili la tukio. Ripoti za AyoTV na Millard Ayo kutoka hapa Manyara. Mimi naitwa Charles TZA.
Naitwa Mwalimu Brigita Kweka, shule ya msingi wa Ang'warai.
Tusimulie ambacho umeshuhudia na ambacho umekiona.
Kwa kweli si tulichoona ni idadi kubwa ya bodaboda pamoja na walikuja kama vile wamebebana. Kwa hiyo hatukujua kinachoendelea. Baada ya muda tumesikia piga piga, alafu wakatawanyika. Kwa hiyo tulivyosogea mpaka hapa tunaona tu ni mtu anaungua moto hapo.
Wakati wanafanya yote walikuwa wanasema jamaa bodaboda alikuwa katika hali gani?
Kwa kweli tulikuwa madarasani. Kwa hiyo tumeshtuka tu kuona idadi karibia na shule, na tulivyosogea hapa ni tayari walikuwa wanatawanyika. Hatujabahatika kuongea na hata mmoja wao. Yaani inasuggestiwa kama ni mtu ambaye alikuwa ni mwizi wa bodaboda zinazoibiwa. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba wamechukua sheria mkononi, wamemuua.
Inaitwa Saidi Alikiula. Huyu jamaa alipakiwa nasikia kama abiria kufika stendi mpya huko kwa vichakani, akamwambia nipeleke kwa kiwanja. Kufika huko wenzake wakatokea wawili, nasikia na panga, walivyotokea na panga wakamtishia jamaa, kwa wamemwona amemuumiza hapo sehemu ya mkono. Walipomuumiza hapo, huyo jamaa, yule jamaa alikuwa boda boda ndo akamng'ang'ania huyo hapa hivi. Alipomng'ang'ania huyo hapa kwenye ukurubushani, watu ndo wakawa wamefika kumpa msaada yule boda boda. Sasa ndo walipomtoa kule, nasikia ndo wakamleta huko.
Na hiyo haya yote imetokea ni mchana wa leo au ni usiku?
Yaani ilikuwa ni mida ya saa 4 ya leo.
Asubuhi ya leo. Kwamba huyu ambaye amechoma moto anadaiwa kwamba alikuwa amekodi bodaboda.
Na pikipiki imeondoka.
Kwa na wamefanikiwa kuiba pikipiki.
Pikipiki ndio imeenda.
Kwa hiyo kwamba huyu alikuwa na wenzake.
Yaani huyu alichukua, yani tuseme anichukue mimi kijiweni anipeleke sehemu. Nilipofika sehemu alikuwa anachati na wenzake wako wawili. Alipofika huko akamwambia simama nipeleke kiwanja pale stendi mpya kwa mbele. Kutoka machakani kufika akamwambia simama hapa, wakatokea watu wawili machakani wako na panga. Ndio hiyo jamaa akatupa pikipiki yenye kukimbia. Huyo akawa amebaki na huyo hapa hivyo, wale wawili wakaondoka na pikipiki. Walipoondoka na pikipiki, so yule jamaa bodaboda akawa amemng'ang'ania huyu.
Huyu marehemu.
Huyu marehemu.
Pengine huyu marehemu anafahamika labda ni wa Babati, ni vipi?
Kwa kweli sijui, siwezi fahamu. Matukio ya wizi yamekuwa ni mengi, tunanyanyasika mpaka uoga. Sasa hivi abiria kwambia nipeleke sehemu fulani inakuwa ni changamoto. Unakuwa unaanza kuogopa.
Kwa majina naitwa Sebastian Nakei, ni mwenyekiti wa bodaboda Mrara juu kijiweni. Kwamba vijana wa bodaboda walipita. Kwenye kupita, wakati wanarudi sasa ndo nikaambiwa kwamba mtu kachomwa moto. Ila sasa kwenye kabla ya hapo niliuliza, nikawasimamisha wachache, nikawauliza, walichoniambia ni kwamba huyu mtu alipelekwa, alipata abiria akampeleka stendi mpya kule Makatanini. Kufika kule kwenye eneo lake, anavodai kwamba alimpeleka kwenye eneo lake. Kufika kwenye eneo lake, watu wakatokezea wawili wakampiga panga dereva bodaboda. Ila sasa jamaa alikuwa ni kama abiria.
Wakati huo jamaa alikuwa ni kama abiria.
Walivyompiga panga dereva bodaboda, dereva bodaboda sasa kwenye ile kutoka, ile kwenye kuruka, wale majamaa wawili wakawa wamepanda pikipiki. Ile kupanda ile pikipiki, wakati wanaondoka, jamaa akamng'ang'ania yule wa nyuma na bodaboda wengine wakawa wameshafika. Sasa ndio hivyo sasa kwenye eneo kumkamata wakamleta huko juu. Lakini sasa wanavodai kwamba kwenye ushahidi walikuta simu yake ikiwa ina chati na mtu mwinginewe, yani kwamba anamwambia tunakaribia kufika, tumekaribia eneo, tunakata kona, yani jinsi anavyosema. Kwa hiyo sasa ile kwenye kukaza kwenye hapo sasa hii maneno yao nikaja nikajumlisha na mtu wa kwanza ambaye tayari umekwisha ongea naye, nikajua, nikasema basi ni sahihi walivyosema wao. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio tukio ambalo lilikuwepo hivyo.
Zilikuwa kama bodaboda ngapi labda?
Sio chini ya 50.
Yaani nyingi, yani shoti ni nyingi sana. Yaani wote, yani sema karibu Babati mji wote.
Walikuwa wanasemaje bodaboda?
Yaani ndio hicho alichokuwa anasema kwamba huyu ni mwizi wa bodaboda kutokana na huo ushahidi ambao wameuona kwenye SMS.
Kwa matukio ya bodaboda ambayo mnakutana nayo kwamba mtu anaweza akakwambia kama abiria umpeleke sehemu fulani, alafu haya matukio yamekuwepo sana.
Yaani ni mengi sana, alafu na wengi sana, yani unakuta sasa hivi tunashindwa hata kubeba abiria. Mimi mwenyewe ikiwemo mimi mwenyewe ni bodaboda. Kwa hiyo unakuta siwezi kumbeba abiria ambaye simfahamu, labda unakuta labda ananiambia labda nipeleke labda Magugu. Nakuwa naingia na hofu, kwa nampeleka Magugu afu simfahamu. Na yani lazima ataenda kuniteka. Kwa hiyo unakuta anamwacha. Kwa hiyo unakuta matukio ya Babati matukio mengi sana ya bodaboda yako hivyo. Yaani unakuta abiria anakwambia naomba nipeleke sehemu fulani. Kwa hiyo unaingiza hofu badala ya kufuata biashara na kufuata hela, unaingiza hofu. Haufanyi tena kazi yani ili upate hela. Kwa hiyo unakuwa ukiingiza hofu unakuwa haufanyi kazi kabisa. Kwa hiyo unakuta yeye anaenda kufanya tena kazi nyingine, anaenda kupanda boda, anaenda kupanda gari au usafiri mwingine. Yaani unakuta wanakamatwa wengi, wanapokamatwa wanahukumiwa alafu wanatoka. Kwa hiyo unakuta matukio ni haya yanajirudia. Kwa hiyo unakuta amekamatwa, amehukumiwa labda miaka 3, 4, ametoka. Kwa ile kwenye kutoka unakuta sasa watu wanapata hasira, anarudia tena hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuta sasa ndio maana watu wameamua wafanye hivyo, yani wao wajichukulie wenyewe sheria mkononi. Kwa mimi kama mimi sijamfahamu mpaka hapo, maana nimekuta tayari ameshaungua. Ila hata wao wengine wanavyosema kwamba hawamfahamu ni wa wapi.
Mwalimu Lydia Magoma, mwalimu shule ya msingi Wang'waray. Kweli kitendo kilichofanyika hapa sio kitendo kizuri. Japokuwa inaonekana kwamba ni mwizi, lakini hawakupaswa kuchukua sheria mkononi. Walitakiwa tu kupeleka mahali panapohusika. Ni kitendo kibaya ambacho hakipaswi kuigwa.
Wewe umeshuhudia nini mahali hapa?
Sisi tumeona tu idadi kubwa ya bodaboda wamekaa hapa, wakawa na wengine wanasema piga, baadaye wakaondoka wote kwa mara moja, lakini tulichokiona ni moshi na moto unawaka. Tulivyosogea ndo tukaona kama mtu ameuchomwa moto.
Na mpaka sasa bado mtu yuko hapa anatekeleza.
Mpaka sasa bado yupo hapo na ameteketea.